Daily Dose ya SamMisago TV inaendelea kupigwa push kubwa sana na DSTV pamoja na Mbet. Na uzuri kuhusiana na Daily Dose ni kwamba inasogezwa na mimi Mr. Update wako, wananiita Danzo. Mchongo mwingine kutokea kwa Danzo kusogezea wewe ni kwamba leo ni tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2020, lakini tarehe 14 ya mwezi wa pili miaka yote imekuwa ikiadhimishwa kama siku ambayo ni ya wapendanao, yani Valentine's Day. Post kutokea kwa mastaa, jinsi walivyowaposti wapenzi wao na jinsi ambavyo wamesherehekea Valentine ya leo, nimeisogeza kupitia SamMisago. So pita sasa hivi YouTube uipate kwa ukubwa zaidi. Nimekusogezea pia details tofauti tofauti kuhusiana na Valentine. Pita sasa hivi kupitia YouTube yetu upate details nyingi zaidi. Lakini kikubwa ambacho nilikiongelea kwenye moja kati ya post ambayo niliongelea pale, niliongelea swala la AliKiba pamoja na Diamond Platnumz kuonekana kutokuwa post kabisa wapenzi wao. AliKiba kuto kumpost mke wake, Diamond kuto kumpost mpenzi wake Tanasha, mpaka muda ambao tulikuwa tukipigia story. Umenielewa? Watu waka doubt na kuconnect dots. Turudi nyuma kidogo. There was a time Tanasha alikuwa anatakiwa kuzindua EP yake ambayo inaitwa Donatella. Ilikuwa ni kipande cha Kenya. Diamond alitease na aliweka kwenye ratiba yake ya mwaka kwamba atakuwepo pale, and of course alifika pale. Walifika mpaka wakafanya press na waandishi wa habari. Then kwenye siku kabla ya event kufanyika, siku hiyo ya event, Diamond akatease kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba amepata tatizo na amerudi zake Tanzania, kwamba hawezi tena kuwepo kwenye hiyo tamasha. Watu walijiuliza maswali mengi sana, what's poppin, nini tatizo? Alivyorudi Bongo, stories zikahamia Dar es Salaam kudai kwamba Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto mapenzi kama zamani, na pengine ilitokana na sababu ya kumuona Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz, ambaye alikuwa anasemekana kwamba alikuwa na ugomvi na Diamond Platnumz, I mean na Hamisa Mobetto, kuonekana kuwa karibu na Hamisa Mobetto, lakini pia kumposti, kufikia level ya kumposti Hamisa Mobetto, watu ambao walikuwa hawaongei. Zikawa connected dots kwamba Diamond alitoka +254 Kenya kuja kumfuata Hamisa Mobetto, taarifa ambazo hazikuwa rasmi kabisa. Ziliendelea kupigiliwa msumari baada ya kumuona Hamisa, kuona ile connection ya Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna haipo kabisa. Yani zile posti hazionekani, haionyeshi kwamba wana ukaribu, comments za baby kwenye Instagram hazipo kabisa. So kila mtu alikuwa anasema labda kuna uwezekano Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake wamegombana, ndio sababu hawakuwa sawa. Sijui unanielewa? Okay. Turudi kwenye wakati ujao sasa. Huu hapa wa sasa hivi. Ujao tena. Huu wa sasa hivi. Sasa hivi ni Valentine na ilikuwa hamna dalili za kuonyesha Diamond Platnumz atamposti mpenzi wake, kwa sababu mpaka the last time tunaongea mimi na wewe, Diamond Platnumz alikuwa ametoka kuposti show yake na Tanasha Donna alikuwa amepost kuhusiana na issue zake nyingine. Sasa tulivyopita kwenye page ya Diamond Platnumz tulikuwa tumeona last time ameposti show, as I told you. Lakini the big thing ni kwamba sasa hivi Diamond Platnumz na dada yetu inaonekana kama ule ugomvi ambao ulikuwa unatajwa haupo kabisa. Ilianza mchana baada ya video moja kutokea kwenye page moja ya udaku kutrend ikiwa inamuonyesha Diamond Platnumz anafanya press conference, na baada ya kufanya press conference, yani mkutano na waandishi wa habari, alifanyiwa interview na moja kati ya media, na wakati anafanyiwa interview hiyo, pembeni pale tulikuwa tunamuona Tanasha Donna pamoja na mtoto wao ambaye anafahamika kama Nasib Junior. So stories zikasema kwamba labda sio kweli kwamba hawa wawili wamegombana, na sio kweli kwamba hawa wawili walikuwa na matatizo, na labda pengine kilichosababisha wao Diamond kuondoka ilikuwa kweli ni matatizo ya kifamilia, ambapo kama ambavyo yeye aliandika kwenye Instagram. Though moja kati ya chanzo changu cha kuaminika kiliniambia kwamba sababu ya Diamond Platnumz kuondoka pale pamoja na Mbosso ilikuwa ni kwa sababu ile launching ya EP kulikuwa kuna matangazo ambayo Diamond kama angeonekana angefanya promo ambayo alitaka kulipwa, then hawakuelewana, hawakupatana. Lakini chanzo kingine cha kuaminika pia kiliniambia inaonekana kama kulitokea na ugomvi, ndio maana Tanasha Donna hakuonekana kurelax sana kwenye hiyo issue. Mimi nikaamua kuendana sana na hiki chanzo changu cha mwanzo, kwa sababu kama kulikuwa kuna ugomvi, kwa nini DJ pamoja na Wolper walibaki? Si wangeondoka wote? Anyways, pengine sababu ya ugomvi wa Diamond hauwezi kusababisha Mbosso pia akaondoka, si ndio? So kuna uwezekano labda yale matangazo ambayo yalisemwa ni kweli, though Bado hawajaweka rasmi kabisa nini kilikuwa sababu ya Diamond kuondoka. Turudi kwenye kiki ambacho nataka nikwambie ni kwamba Diamond kwenye ratiba ambayo aliwahi kutupostia before alisema tarehe 15 atakuwa akifanya performance kipande cha Kenya, and telling you ni kwamba ameshafika Kenya na baadhi ya videos zinamuonyesha yuko Naivasha anakula zake bata. Then kutokea kwenye Instagram page ya dada yetu Tanasha Donna amepostia kwamba Diamond Platnumz amemtoa out for hii sasa itaita dinner date kweli? I don't know, lakini amemtoa out for Valentine date, tunaweza kusema hivyo eti, eh? Yes, sasa inamuonyesha ni picha ambayo imepostiwa kwenye page ya Tanasha, na kwenye page hiyo ya Tanasha inaonyesha Diamond pamoja na Tanasha wanagonga hivi cheers na glass, then akaandika asante mpenzi wangu kwa usiku huu maalum, happy Valentine kwa siku hii kwetu wote. Alafu akasema let's always remember to love each other every other day and not just today, kwamba tuendelee kukumbuka kupendana kila siku na sio siku hii tu ya Valentine. Then akaweka hashtag love twins, yani mapacha wake mapenzi. Inaendelea kutuaminisha kwamba Diamond Platnumz kule aliko yuko na mpenzi huyo Tanasha, kwa sababu tattoo ya mwisho ya Diamond Platnumz kuchora kwenye mkono wake aliichora simba, mchora simba, na kwenye posti hii hapa inamuonyesha Diamond. Dada yetu ana tattoo kwenye mkono pia na inaonekana tattoo hiyo, so that's obvious hawa ni watu wawili, yani Diamond pamoja na Tanasha, na ndio sababu Tanasha aliamua kutupostia kutuambia hivyo. Kutoka kwenye Insta story ya Diamond Platnumz inamuonyesha wako sehemu ambako kuna kama vikundi vya utamaduni hivi vinapiga piga ngoma, then wana ball na kupati hapo, na pengine labda ndio sehemu ambayo wameenda. So kwa washikaji zangu ambao walikuwa wanahisi kwamba labda Diamond pamoja na Tanasha wamegombana na penzi hilo pia limegombanishwa na Hamisa Mobetto kama story ambavyo zilikuwa zinasema before, hakuna ukweli kuhusiana na hilo. Diamond yuko Naivasha sasa hivi na yuko na Tanasha, Naivasha na Tanasha, na kesho atakiwasha hapo maeneo hayo hapo kwenye kupiga bonge moja la show, then ratiba zake zitaendelea kama ambavyo alitusanua before. Telling you ni kwamba bongo bongo sasa hivi the main story na trending one ni kwamba kuna uwezekano pia akiwa zake huko kafanya mafekichinism ya kumtoa Lil Ommy. Story zinasema hivyo za kumtoa Lil Ommy Times, kwa sababu the topic story sasa hivi ni kuhusiana na Lil Ommy kuondoka Times FM, na ni kitu ambacho kinaendelea kuwa connected na ukaribu wake na Diamond kwamba labda ataenda zake Wasafi TV. More details kuhusiana na Lil Ommy pia nimekusogezea dakika za kutosha na zenye nyama nyingi sana na ziko YouTube sasa hivi, so unaweza pia kuzienjoy. Tuongee kuhusiana na mchongo wa DStv, eh? Yes, sasa DStv wanakupa nafasi ya kuendelea kuenjoy kuwa na wao na kuwa mwanafamilia wa DStv, kwa sababu ukinunua kifurushi chochote sasa hivi na DStv unapandishwa juu ya kile kifurushi ambacho umekinunua. Waza kama utanunua bomba, kifurushi cha bomba unapelekwa family. Then kama utanunua family utapelekwa compact. Kama ukinunua compact utapelekwa compact plus. Ukinunua compact plus unapelekwa kwenye premier. Hemu waza hayo maisha. Anyways, maisha pia ni rahisi na msereleko zaidi kama utakubali kubeti na MBet, kwa sababu sasa hivi unapewa nafasi ya kubeti kupitia application yao ya MBet ukiwa huna hata MB hii moja. Bet sasa hivi na MBet na ni rahisi sana. Pakua application ya MBet na ufurahie kubeti bila kuwa na MB. MBet wao ni nyumba ya mabingwa. DStv wanakwambia tia kitu upate vitu. Credits comment behind the camera anaitwa Eid Mula for this one. Mimi naitwa Danzo, hii hapa ni Daily Dose.
Bembea bembea mtoto dada Saumu. Bembea mtoto. Bembea.